Mambo mengi sana yanazidi kuongelewa kupitia mtandao wa Instagram, na mambo hayo yote masikini ya Mungu yanamhusu mwanamke mmoja tu mrembo ambaye mara ya kwanza kila mmoja alipata kumfurahia na kumpenda kutokana na muonekano wake, sauti yake, tabia yake na kila kitu ambacho alipata kukifanya mara tu alipoingia kwenye ndoa. Si mwingine ni mke wa Ali Kiba anayefahamika kwa jina la Amina Khalif Kiba. Of course kuna story mbalimbali ambazo zinaongelewa kupitia mtandao wa Instagram kuhusiana na mke wa Ali Kiba pamoja na Ali Kiba kuachana, lakini kuna kitu cha ndani, kitu cha siri kabisa ambacho huenda ndiyo sababu ya Amina pamoja na Ali Kiba kuweza kuachana. Na leo hii Hansi David HD na kuletea story ya kusisimua kuhusiana na Amina Kiba pamoja na Ali Kiba kuachana undani zaidi. Hii hapa ni Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa ambayo inakuletea story za ukweli na uhakika. Cha muhimu zaidi, ili uweze kuwa wa kwanza kupata story pamoja na updates mbalimbali, ni wewe kusubscribe na kuminya alama ya kengele ambayo unaiona hapo pembeni. Siku ya leo nimekuletea story ambayo inamhusu mke wa Ali Kiba. Watu wengi walimpenda sana huyu dada kutokana na ni mtu ambaye aliishi bila skendo, ni mtu ambaye hakupenda kuishi maisha ya kistaa kama ilivyo wapenzi wa wasanii wakubwa kama kina Diamond Platnumz. Tunamfahamu Zari the Boss Lady, tunamfahamu Hamisa Mobetto, tunafahamu watu wengi walipata kuwa na akaunti kubwa za Instagram, lakini mke wa Ali Kiba alikuwa ni mke wa pekee kabisa kuishi maisha ya kistaa. Siku ya leo kuna story imeibuka na imezua gumzo kubwa sana kupitia Instagram, kwani watu wengi hawapati kuamini kile ambacho wanakisikia. Mke wa Ali Kiba pamoja na Ali Kiba walipata kufunga ndoa mwaka 2018 mwanzoni kabisa, na mpaka sasa hivi ndoa yao ni zaidi ya mwaka mmoja. Kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kusikika kuhusiana na mke wa Ali Kiba, lakini mke wa Ali Kiba kwa mara ya kwanza kuonekana public na kufanyiwa interview ilikuwa ni interview moja tu ambayo ilipata kufanyika Clouds FM mwaka 2018, lakini tofauti kabisa na wanawake wengine ambao kila kukicha utawaona Instagram, utawaona kwenye mitandao mbalimbali wakianzisha mabifu na kujinadi kwa namna moja au nyingine. Utofauti wa mke wa Ali Kiba umezua gumzo kubwa sana baada tu ya hizi skendo kuibuka. Watu wengi hawaamini kile kitu ambacho wanapata kukisikia. Kuna video moja ambayo ilipata kusambaa sana wiki lililopita ikimuonesha Ali Kiba akiwa pamoja na mpenzi wake wa zamani ambaye alimzalia mtoto wake wakikumbatiana na kucheza katika birthday ya mtoto wa Abdu Kiba, dogo wa Ali Kiba. Hiyo video ilionyesha Ali Kiba akicheza na mwanamke huyo karibu kabisa, na mbaya zaidi ilikuwa ni nyumba ambayo Amina alikuwa anaishi humo humo ndani. Sasa baada ya hiyo video kusambaa tu Instagram, basi watu wengi wakahisi kwamba huenda Amina pamoja na Ali Kiba ndio bye bye, yani huenda Ali Kiba na Amina ndio wameachana kabisa. Sasa baada ya hiyo video tu kusambaa kupitia mitandao mbalimbali kijamii, siri nyingine za ndani zaidi zimepata kuibuka. Siri ya kwanza inasemekana tu baada ya hiyo video kusambaa kupitia mtandao wa Instagram sana, mke wa Ali Kiba hapo alikuwa amesharudi nyumbani kwao Mombasa. Hivyo basi baada ya hiyo video akaagizia marafiki zake pamoja na watu wake wa karibu na kuanza kumshambulia Ali Kiba kwa matusi. Hayo ni mambo ambayo yanaongelewa Instagram, lakini mpaka sasa hivi hayana uthibitisho. Inasemekana mke wa Ali Kiba alimtumia Ali Kiba watu na kuanza kumtukana kwa namna moja au nyingine. Na pia kitu ambacho mke wa Ali Kiba alikuwa akipendi kutoka kwa Ali Kiba, inasemekana kwamba Ali Kiba alikuwa ni mtu ambaye anajaza sana watu nyumbani kwake. Wasanii wake wote Ali Kiba wa Rockstar Music walikuwa wanashinda nyumbani kwake Tabata, na ndugu na majamaa wa Ali Kiba wote walikuwa wanashinda nyumbani kwake Tabata. Hiyo ni tofauti kabisa kama mkiwa katika mahusiano, kwa namna moja au nyingine si vizuri. Kuna sometimes mpenzi wako atahitaji privacy, atahitaji private, atahitaji muda maalum kabisa yake yeye pamoja na wewe. Lakini Alikiba inaonekana mara nyingi sana alikuwa anashinda yeye pamoja na marafiki zake, na hivyo basi Amina inaonekana alikuwa hapendelei kile kitu cha yeye kukosa uhuru pamoja na mume wake. Hivyo basi hiyo inasemekana ni sababu ya pili ya Alikiba pamoja na Amina kuweza kuachana. Na sababu ya tatu inasemekana Alikiba alikuwa karibu sana na mama yake mzazi ambaye anaishi Kariakoo. Sometimes alikuwa anaenda pale Tabata na shinda. Hivyo basi Amina alikuwa surrounded mara nyingi sana na ndugu pamoja na familia nzima ya Alikiba. Kama tunavyojua ndugu wa Amina wako mbali kidogo, wako Mombasa, Kenya. Hivyo basi mpaka Amina aweze kuwa karibu na ndugu zake kama ilivyo kwa Alikiba ilikuwa inamuia vigumu kabisa. Hivyo ni sababu ya tatu ya Amina kuweza kuachana au kuweza kutokuwa na Alikiba kwa sasa hivi. Lakini sababu kubwa kabisa ambayo watu wengi wameshangazwa na hii sababu, mke wa Alikiba Bi Amina alikuwa ni mtu wa matunguli sana. Hivyo basi alikuwa anatuma uchawi katika familia ya Alikiba. Hiyo ni story ambayo kwa namna moja au nyingine watu wengi hawajapata kuamini, kwani Bi Amina alikuwa ni mtu ambaye so smart, ni mtu ambaye hakutarajiwa kuwa na issue kama hizo za matunguli. Inasemekana kwamba Bi Amina kuna sometimes alikuwa anafanya mambo kama hayo, na kuna mtu ambaye ni shabiki kupitia Instagram alipata kuelezea kiundani zaidi kusema kwamba Bi Amina alikuwa na madawa kama hivyo kumpumbaza au kumroga Alikiba. Sasa ishu nyingine tena inasemekana Bi Amina ameshawahi kuwa katika mahusiano na kaka yake Joe ambaye ni gavana wa Kenya, na pia Bi Amina alishawahi kuwa katika mahusiano na Harmonize, na pia Bi Amina alishawahi kuwa katika mahusiano na Wizkid, msanii wa Nigeria, ambapo alikuwa anaenda Kenya, basi walikuwa wanaonana kiurahisi kabisa. Hizo ni story ambazo kila mtu amebaki njia panda kusikia makubwa ya namna hiyo ya kutoka kwa Bi Amina ambaye alifahamika kwa upole pamoja na upendo ambao alikuwa nao. Ukiachana na hayo yote, kuna mambo mengine zaidi ambayo watu wengi wanahitaji kufahamu kuhusiana na hilo, lakini Alikiba mpaka sasa hivi hajapata kuthibitisha jambo lolote kupitia mtandao wa Instagram au kwa namna moja au nyingine. Of course, inasemekana kwamba Bi Amina alipenda sana uhuru kama ilivyokuwa kwa wake wa wasanii mbalimbali, mfano Zari alikuwa na uhuru wa kupiga photoshoot, Hamisa Mobetto alikuwa na uhuru wa kupiga photoshoot tofauti tofauti na kutupia katika mitandao ya kijamii. Lakini inasemekana kwamba mke wa Alikiba alikuwa haruhusiwi kufanya chochote ambacho kitaenda mtandaoni. Hivyo basi hata uhuru ule pia alikuwa hana. Alikiba ni mtu ambaye hapendi sana mambo ya mitandaoni kama ilivyokuwa kwa wapenzi wengine wa mastaa. Of course, wapenzi wengine wa mastaa tunaona vitu mbalimbali mpaka mavyumbani kwao, lakini ilikuwa tofauti kabisa katika familia ya Alikiba pamoja na Amina. Mwaka 2018 ilikuwa story moja ambayo ilimhusu Hamisa Mobetto kumuangia Diamond Platnumz au kumfanyia madawa Diamond Platnumz, na hiyo story ilipata kuongelewa sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz ndiye ambaye alimuumbua Hamisa Mobetto, akafichua hata zile audio ambazo zilisikika mama wa Hamisa Mobetto akiongea na mganga. Ni issue ambayo watu wengi sana walipata kuiongelea, lakini kumbe hata mke wa Alikiba anahusika katika mambo kama hayo. Ni kitu ambacho watu wengi bado kimewaacha njia panda. Na pia inasemekana kwamba mama wa msanii Alikiba ni mama ambaye yuko karibu sana na Alikiba pamoja na Abdu Kiba. Hivyo basi kuna ushauri ambao huenda mama wa Alikiba anautoa kwa Alikiba, na huo ushauri ukapelekea ndoa ya Alikiba kuweza kuachana. Unajua sometimes wazazi wakiingilia katika mapenzi, mahusiano hayo mara nyingi sana huwa hayadumu, kama ilivyo kwa Diamond Platnumz. Mama mzazi wa Diamond Platnumz alivyoingilia mahusiano yake ye Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, na ndivyo ilivyo kwa Alikiba pamoja na Amina Kiba. Hii ni skendo ya mwaka, kwani Alikiba hajawahi kuwa na skendo kama hizi.
za mapenzi au za mahusiano na kuwa public kabisa. Ishu kama hizo hazijawahi kumtokea Ali Kiba. Huenda hii ni mara yake ya kwanza kabisa na ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana. Mpaka muda huu tunaongea, Amina Kiba inasemekana yuko Mombasa, amerudi nyumbani kwao na ndoa ya Ali Kiba haipo tena. Sasa ile clip ambayo ilionyesha Ali Kiba akicheza na mpenzi wake wa zamani, watu wanahisi kwamba huenda Ali Kiba amerudiana na mpenzi wake wa zamani yule wa Kariakoo. Ni kitu ambacho kimeleta gumzo kubwa sana na mtafaruku, na watu wengi hawakutarajia kusikia story kama hizi kutoka kwa Ali Kiba. Lakini ishu nzima ya uchawi kwa mke wa Ali Kiba ni kitu ambacho kimeongelewa zaidi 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 kupitia mtandao wa Instagram. Una mawazo gani kuhusiana na hiyo ishu yote? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako. Jina langu ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Ni kushukuru kila mmoja ambaye umetoa sapoti yako na kutazama video hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.